Mtazamaji wa Dee Media, karibu sana kwenye kipindi chetu pendwa kabisa, kipindi ambacho kinakujia kila siku za juma, kwa maana Jumatatu mpaka Ijumaa. Bwana, hapa tunakujuzana tu habari za kimichezo, hasa zaidi kwenye makala za kimichezo, hasa katika kujuzana taarifa zile za kitaifa, lakini na za kimataifa. Tunajuzana wachezaji ambao wale nguli kabisa wa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Leo nimekuletea makala fupi kabisa ya mchezaji nguli kabisa, mchezaji ambaye anaimbwa sana na mashabiki lakini wapenzi wa soka. Bwana, hapa nakuletea mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Kibu Denis Mkandaji, wengi wanapenda kumuita hivyo, lakini pia kwa Tanzania anafahamika kama hivyo. Bwana, historia ya mchezaji wa Kibu Denis nimekuja nayo hapa. Wewe mtazamaji wangu unaweza kupata kusikia kwa hivi sasa, mtazamaji wa Dee Media. Unayekuongezea na kuletea kipindi hichi ni Frank Mkiwili, wengi wanapenda kuniita Domayo kwa jina ambalo limefahamika zaidi. Bwana, Kibu Denis kwa jina lake kabisa ni Kibu Denis Prosper, ambaye ni maisha yake ambayo alianzia pale kwenye DR Congo, wengi wanaita hivyo, lakini pia amezaliwa huko Congo mnamo Disemba 1998 kwenye tarehe za 28. Bwana Kibu Denis alizaliwa huko Congo, lakini pia akaja Tanzania kwenye miaka 6. Familia yake baada ya kutokea ile michafuko kule Kongo linafahamika kama hivyo. Wazazi wake walikimbilia pale Mbeya, lakini yeye akiwa mdogo kabisa wenye umri wa miaka takriban kama 6 hivi 5. Lakini baada ya hapo alikaa hapo kwa muda mrefu Mbeya, lakini maisha yake ya soka mara baada ya muda mrefu, lakini akaanza soka lake la kulipwa, tuseme hivyo, akaanza kwenye kikosi cha Geita Gold Mining. Bwana Kibu Denis ameanza maisha yake hapo kucheza mpira, amekuta changamoto nyingi amepitia, tunajua maisha ya soka, lakini Kibu Denis alifanya vizuri sana kwenye msimu wa 2020 kwenye kikosi cha Geita Gold. Msimu huu alicheza vizuri kabisa, mchezaji ambaye alicheza kwa huduma ya kuwa mshambuliaji, namba 9, lakini pia amecheza kama winga. Namzungumzia mchezaji ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa sana Geita Gold, lakini pia mchezaji ambaye alionekana zaidi na Mbeya City kwenye msimu wa 2020-21 akaenda kutia saini pale Mbeya City mara baada ya kuonyesha kiwango bora kabisa pale Geita Gold. Mbeya City wameidaka saini yake msimu wa 2021 saini pale Mbeya City, lakini pia Mbeya City nayo pia hakukaa muda mrefu sana mara baada ya kuonyesha kiwango kizuri mno kwenye klabu ya Mbeya City, makazi yake pale Mbeya. Bwana Kibu Denis alionekana pia kucheza namba nyingi kabisa kiwanjani kwenye klabu hiyo ya Mbeya City. Amecheza winga vile vile, amecheza mshambuliaji wa kati. Kibu Denis ni miongoni mwa wachezaji wa Tanzania, tuseme hivyo, ni miongoni mwa wachezaji wa Kitanzania ambao kwa sasa wanahitajika na makocha wengi sana kufanya nayo kazi, kwa sababu anakufa kwenye maeneo mengi, kama nilivyokujuza hapo awali. Anaweza akacheza mshambuliaji, lakini pia anaweza kucheza kama winga, lakini muda mwingine anaweza akakusaidia hata kwenye beki vile vile, kwa sababu kama timu inakaba, lakini pia yeye anarudi kukaba kwenye maeneo ya kukava space. Lakini pia kwenye karia yake ya soka alipokuwa Mbeya City amecheza michuano ligi kuu. Kumbuke tu kwamba alipokuwa Geita Gold hakuwa kwenye ligi kuu, alikuwa kwenye championship. Kwa hiyo mara baada ya kusajiliwa na Mbeya City kutokea Geita Gold Championship akaingia pale Mbeya City kunako ligi kuu. Sasa 2020-21 akasajiliwa Mbeya City. Baada ya kutumikia kikosi hicho cha Mbeya City kwa takriban msimu mmoja na Mbeya City ile ya 2020-21 ambayo ndio inashuka daraja, Mbeya City akaonekana Kibu Denis Mkandaji na akaonekana wekundu wa Msimbazi Simba na makazi yake pale inatokea jijini Dar es Salaam Kariakoo. Wekundu wa Msimbazi Simba wakapata saini yake ya Kibu Denis mara baada ya kuonyesha kiwango bora kabisa. Kibu Denis 2021 akaenda kutia saini ya miaka 3 kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuitumikia kikosi hicho cha Wanalunyas, kikosi ambacho kenye mashabiki makubwa sana, kikosi ambacho kenye mafanikio makubwa barani Afrika, lakini pia kina mataji mengi zaidi ulimwenguni hapa Afrika. Lakini Kibu Denis sanjari na hayo amekuwa akitumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tumeshuhudia mara kadha wa kadha, akiwa kwenye michuano ya shirikisho, lakini pia klabu bingwa amefanya vizuri kabisa. Bwana, kitu ambacho pia nataka kushare na wewe msikilizaji wangu na mtazamaji, Kibu Denis ni mchezaji ambaye Watanzania wengi wamekuwa na imani naye, lakini pia anafahamika kama Kibu Denis Mkandaji kwa kuonesha kiwango bora kabisa, kile kiwango ambacho alichokionyesha kwenye dabi ya Kariakoo, naizungumza Young Africans dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ama Simba dhidi ya Young Africans, ifahamike hivyo. Alifunga magoli mawili, magoli tofauti kwenye mechi tofauti. Alishinda kwenye msimu wa kwanza ambao alipiga shuti kali la kumfunga Djigui Diarra, screen protector anafahamika kama hivyo, kwa mkwaju mkali kabisa ambao alifahamika kama alipiga shuti la kuua nyani bila kumwangalia usoni. Lakini pia alishinda goli ambalo alitumia goli la header tunasema vile kwa utosi wa kichwa kwa mabao 5-1. Kibu Denis lile goli moja yeye ndo alipatia goli la kutia machozi la wekundu wa Msimbazi Simba, na alizolea umaarufu mkubwa kwa washabiki na wapenzi wa soka. Bwana Kibu Denis pia kama kitu ambacho ukifahamu mtazamaji, Kibu Denis ni miongoni mwa wachezaji ambao waliopewa uraia wa Kitanzania. Kumbuka kama nilivyokuambia hapo awali, Kibu Denis alitokea kule DR Congo na wakawa familia yake ikahamia pale Mbeya City. Sasa mara baada ya kuonyesha kiwango kizuri hapa nyumbani kwetu Tanzania, sasa King Posen, namzungumza kocha mkuu wa Tanzania wakati ule, alimuona Kibu Denis akionyesha kiwango bora kabisa, kiwango kizuri ambacho yeye alivutiwa naye kufanya kazi na kwenye kikosi hicho cha Taifa Stars. Sasa King Posen alishawishi Kibu Denis awe miongoni mwa wachezaji ambao wanakitumikia kikosi hicho cha Taifa Stars. Sasa mara baada ya kufanya hivyo kupitia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, kupitia Wizara ya Michezo, Sanaa, Tamaduni na Michezo, walipeleka barua kwa waziri wa mambo ya ndani, namzungumzia George Simbachawene, kwamba Kibu Denis apewe uraia ili aweze kutumikia kikosi hicho cha Taifa Stars. Kumbuke kwamba Kibu Denis alikuwa na viashiria vyote ambavyo vilivyomfanya awe Mtanzania halisi, kwa sababu alikuwa na kitambulisho cha NIDA, lakini pasipoti pia baadhi alikuwa nazo. Kwa hiyo hakikumzuia waziri wa ndani, amzungumzia George Simbachawene, lakini pia alitumia sheria ile ya sura nambari 357 yenye marejeo ya mwaka 2001, kitu ambacho kilichompa uraia namzungumza Kibu Denis. Bwana Kibu Denis ndio sakata lake hilo la kupewa uraia wa Tanzania na kutumikia rasmi kabisa kikosi hicho cha Taifa Stars mara baada ya kupewa uraia, na tumeona mabadiliko makubwa kabisa kwa Taifa Stars, uingizo jipya la Kibu Denis. Bwana mimi leo nilikuwa na hayo pia kukujuza mchakato mzima wa Kibu Denis tokea alipoanzisha maisha yake ya soka pale Geita Gold mpaka hivi sasa alipokuwepo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na mpaka sasa anaisaidia Simba, anaisaidia timu ya taifa Taifa Stars kuelekea mafanikio. Ameivusha Taifa Stars mpaka sasa kuelekea michuano ya CHAN, lakini kuelekea mashindano ya AFCON 2025 kule Morocco. Bwana, mimi ni Frank Kiwili, wengi wanapenda kuniita Dumayo. Tukutane tena wakati mwingine na muda mwingine. Nasema bye bye, tupate kwenye kipindi kijacho.